Chakula gani unapenda sana?
Napenda sana mboga za majani. Kwa nini umeniuliza?
Nataka siku moja nikukaribishe kwangu.
Toto Tembo, usinichekeshe. Kwani wewe unaweza kupika?
We subiri, siku moja nitakukaribisha na utashangaa mwenyewe.
Haya, nitashukuru.
Maboga ni chakula napenda kula, siku nikiyapata itakuwa furaha.
Hey, Toto Tembo umenikumbusha. Nasikia kwa watu mnapenda sana kula maboga.
Nimeimba kusudi ili ujue napenda maboga.
Toto Tembo wewe mjanja sana. Si tumeala sana msimu huu mpaka mengine tumeuza, ila shambani yamebaki kiasi.
Jamani Kibena, kumbe unajua napenda maboga, hata ukufikiri kunibakishia rafiki yako.
Si ndio maana nimekwambia amebaki shambani kidogo. Ehe, bibi yangu si anakujua?
Asinijue mimi tena. Kibena, mbona unautani sana?
Basi sikiliza, nitaenda kumuomba uchukue japo mawili, sawa?
Nitafurahi sana.
Au twende wote?
Hata mimi nafikiri twende wote.
Sawa.
Kibena, umemtoa wapi huyo mla maboga?
He, bibi, umejuaje kilichomleta?
Nimekuja kukuona bibi. Siku nyingi sana sijakuona. Kwa Kiingereza tunasema I miss you.
Na wewe una maneno Junior Jumbo. We sema umefuata maboga. Tena afadhali. Unakumbuka msemo wa asiyefanya kazi na asile?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi tusaidiane wajukuu zangu. Nendeni mkayachume yote na majani mpeleke sokoni mkaniuzie, sawa eh?
Bibi, hatubakishi ya kula.
We ungependa kuchukua mangapi mjukuu wangu?
Hata yote mkinipa nachukua na kula pole pole. Bibi nakutania, naomba tu mawili yatanitosha. Du, Kibena, haya maboga ni makubwa.
Nasikia na virutubisho vingi sana mwilini.
Unafikiri kwa nini mimi nayapenda? Kwa sababu hiyo hiyo.
Toto Tembo, tupeane majukumu hapa ili kazi iwe rahisi.
Una maana gani? Mimi nataka maboga, sitaki majukumu. Majukumu ndio matunda gani?
Yaani sijui hata nikuelekezeje. Namaanisha hivi, yani
Tujali muda Kibena. Ongea kitu kinachoeleweka.
aya, we beba maboga na mimi nitabeba majani ya maboga, sawa?
Nimekuelewa. Kwa nini ulitaka kuzunguka? Ngoja nitenge maboga yangu mawili, nitayapitia nikitoka sokoni.
Aise Toto Tembo, nimeamini maboga ya mboga za majani muhimu sana kwa afya, maana kila mtu alikuwa anataka kununua.
Nimekuambia Kibena, kwani nyie mlikuwa mnakula siku zote bila kujua umuhimu wake wa afya ya mwili?
Si tulikuwa tunapenda tu ladha yake.
Usiache kula mboga za majani hata siku moja. Nafikiri tuachane hapa. Mimi nayapitia maboga yangu shambani.
Sawa, tutaonana baadaye. Bibi, watu wamependa maboga, wamenunua yote hadi majani, hakuna kilichobaki.
He, Kibena, mwenzio nimesahau. Hivi umekumbuka kuacha boga la mbegu kweli?
Kwani ndani hakuna boga hata moja bibi?
Samahani sana mjukuu wangu. Rudi sokoni kanunue hata boga moja la mbegu.
Ah, bibi na wewe ulisahau vipi kuweka akiba ya mbegu?
Kibena, usichelewe, ubishi wa nini? Nenda tafadhali, utakosa maboga msimu huu. Haya, ameyakosa. Jamani, hivi nimesahau vipi kuacha hata boga la akiba?
Bibi, nimepata wazo.
Niambie Kibena.
Labda niende kwa Toto Tembo nikabahatishe, labda ajala yote.
Wazo zuri sana Kibena. Tena ungejua, ungepitia huko moja kwa moja.
Kibena, umeanza mazoezi ya kukimbia lini? Hey.
Ngoja nimalize kwanza kuema.
I say, maboga yana ladha nzuri hayo, asikwambie mtu. Mbona una furaha kukwambia maboga yana ladha nzuri?
Unajua nini Toto Tembo? Nimejisahau mimi na bibi kubakisha mbegu. Sasa hatujui tutapanda nini jamani. Mimi nilifikiri nitalikuta hata boga moja kwako.
Haya, yani umechelewa dakika 2.5 tu. Ndio nilikuwa namalizia boga la pili.
Da!
Pole sana rafiki yangu, ndio hivyo. Kujifunza hakuna mwisho, najua wakati mwingine mtakumbuka kuweka akiba ya mbegu.
Na wewe Toto Tembo, yani umeshindwa hata kunikumbusha jamani.
Nitakukumbusha mangapi Kibena? Kibena, rudi, nimepata wazo zuri sana. Hivi wewe Kibena, unanijua kweli mimi ni nani?
Wewe si Toto Tembo, mbona unanichosha rafiki yangu?
Kwa hiyo umeishia kujua jina langu tu. Mimi nina maana zaidi ya hilo jina langu. Ukisikia Toto Tembo, basi ujue hakuna kinachoharibika.
Sawa, ndio umepata wazo jipya. Sasa ndo kujisifia.
Wasubiri, utanielewa ninachosema.
Hey, jamani. Kweli wewe Toto Tembo nimekuelewa sasa.
Umenikubali eh?
Tena ngoja nipe nibebe mimi.
Wewe utaenda kuuza tena.
Sijui hata tumejisahau vipi. Kila siku kwenye redio ya bibi tunasikia nyimbo ya weka akiba, weka akiba haiozi, weka akiba haiozi. Lakini
Twende wote nikamkabidhi bibi yako ili boga. Unajua nini Kibena? Mimi natambua umuhimu wa akiba. Ndio maana niliacha ili boga kwa sababu nilijua tu mmejisahau. Halafu Kibena, mkisikia mafunzo mazuri kwenye redio au TV, ni muhimu sana kuzingatia. Elimu ni kila kitu Kibena. Siku hizi kuna njia nyingi sana za kupata elimu.
Kweli hata bibi na mimi huwa tunasikia sana nyimbo kwenye redio za weka akiba.
Woo! Karibuni sana wajukuu zangu, weka akiba, akiba itakusaidia.
Weka akiba, akiba itakusaidia.
Weka akiba, akiba itakusaidia. Kulima kala mbegu, mvua ikinyesha apande nini sasa? Weka akiba, akiba itakusaidia.
Akiba, akiba itakusaidia.
Jamani, nimefurahi sana sana sana, furaha yangu haielezeki yani.
Msisahau tena kuweka akiba. Kuna aina nyingi sana za akiba. Hata ukipata pesa ni muhimu kuweka akiba ili ije kukusaidia baadaye. Pesa haziozi, ndio maana tunasema akiba haiozi. Na huu ndo urafiki wangu na Kibena na watoto wote. Nipo kwa ajili yenu.
Mpendwa mlezi wa Kibena Nambari, napenda kukutaarifu kuhusu safari ya darasa la 4 kwenda Mlima Majawabu. Gharama ya safari itakuwa shilingi 1500 za kokotoa kwa kila mwanafunzi.
Kama mnavyoona, tutakuwa na safari mwishoni mwa mwezi ujao. Kwa hiyo, tafadhali pelekeni barua hii kwa wazazi wenu. Na msisahau kufanya mazoezi eh?
Mazoezi?
Kiduchu, wewe unadhani unawezaje kupanda mlima bila mazoezi?
Mlima Majawabu.
Mlima Majawabu.
Hakuna mlima bora
huku Kokotoa.
Kiduchu, mbona hufanyi mazoezi na sisi?
Hapana, nataka niwe nyumbani nikawaambia wazazi wangu wanipe shilingi 1500. Hamna haja mazoezi kama huwezi kulipia safari.
Subiri!
Mlima Majawabu, Mlima Majawabu.
Nimesikia nyewe watoto mnafanya mazoezi ili kupanda mlima.
Nilikuwa nafanya, lakini hakuna maana sasa ya mimi kufanya mazoezi kama siwezi kulipia safari ya kwenda mlimani.
Hivi nani kasema huwezi kulipa?
Gharama ni shilingi 1500. Hela ninayopewa kila siku haitoshi na sitaki kumwomba bibi aniongezee hela zaidi, najua hawezi. Haitoshi.
Kibena, Kibena, msichana mwenye akili kama wewe hahitaji kuomba pesa nyingi zaidi. Inabidi aanze kuweka akiba tu.
Akiba, yaani pesa.
Ndiyo, pesa. Mie mwenyewe huwa naweka akiba ya mbegu, lakini sidhani kama zitalipia safari yako. Kila la heri katika kuweka akiba na kufanya mazoezi, Kibena.
Mama na baba wanipe hela yoyote.
Lakini wewe huhitaji pesa kwa sababu darasa lako hawana safari. Du, hata wewe. Inaonekana sisi sote tutashindwa kupanda mlima Majawabu.
Basi wote hatuendi.
Au labda tungeanza kuweka akiba.
He, Kibena!
Hatutahitaji kuomba pesa nyingine kama tukianza kuweka akiba kwa kutumia pesa tunazopewa tayari.
Lakini si unahitaji akaunti ya benki ili kuweka akiba?
Kuweka pesa kwenye akaunti ya benki ni njia mojawapo ya kuweka akiba. Lakini sio kila mtu anaweza kufungua akaunti ya benki. Unaweza kuweka akiba kwa kutumia kibubu au kutengeneza kibubu chako mwenyewe kwa kutumia kopo. Inabidi tu uliweke kwenye sehemu salama.
Sijui jinsi ya kuweka akiba. Mi napenda kutumia hela yangu.
Aha! Tunaweza kuanzisha klabu ya akiba. Hivyo tutaweza kupeana moyo na kusaidiana kuweka akiba.
Poleni jamani, nimechelewa.
Msijali, anaweza kujiunga japo hana pesa ya kuweka.
Karibuni rafiki kwenye kikao cha kwanza cha klabu ya akiba. Koba, utakuwa unaweka shilingi ngapi kama akiba wiki hii?
Shilingi 150 za kokotoa.
Ila Koba, hizo ni hela zako zote. Utanunuaje chakula cha mchana?
Chakula? Basi hatuwezi kuweka pesa zetu zote kama akiba. Tutashindwa kula.
Lakini tutajuaje kiasi cha kuweka?
He, Toto Tembo, haya maboga yote yako?
Sitakula yote sasa hivi.
Kweli?
Nitaweka 40% pembeni inifai siku ya shida ya maboga.
Sio lazima tuweke pesa zetu zote kama akiba, tunaweza kuweka asilimia fulani tu.
Kwa hiyo niweke asilimia ngapi? Unahitaji shilingi 50 kwa ajili ya chakula cha mchana na kidogo zaidi kwa ajili ya vitu vingine kama nauli. Kwa hiyo naweza kuweka shilingi 75 kama akiba.
Na ukitoa 75 kwenye 150 ni sawa na 50%. Kila mmoja wenu anaweza kuweka akiba ya 50%.
Ngoja ngoja, umepataje haraka hivyo?
Kama hivi, mimi kila siku ya shule huwa napewa shilingi 200. Na najua 50% ni sawasawa na shilingi 50 ya 100. Tukigawa sehemu ya juu na ya chini kwa 50, tunapata 1 ya 2 ambayo ni nusu. Kwa hiyo 50% au nusu ya 200 ni 100. Kumbe hamkusikiliza vizuri darasani eh?
Na mimi napewa shilingi 200 kwa siku pia. Nitaweka akiba ya 100 kila siku kama wewe. Hivyo itanichukua
Siku 15.
siku 15 kuweka akiba ya kutosha kulipia safari. Lakini nikiendelea kuweka akiba kwa wiki zote 8, nitaweza kununua chochote.
Kama ndege yenye injini kubwa inayoweza kutupeleka popote duniani.
Nilimaanisha kitu kama chuo.
Na mimi nijaribu. Nina shilingi 100 na 50% ya 100 ni sawasawa na nusu, ambayo ni 50.
Unahitaji pesa kwa ajili ya chakula pia. Ukiweka 50% kama akiba, utabaki na pesa yoyote kwa ajili ya vitu vingine.
He, hiyo itakuwa ngumu kweli Amani.
Labda unaweza kuweka kidogo Amani, kama 40% hivi.
Lakini 40% ya 100 ni ngapi?
Tunaweza kubadilisha asilimia kuwa sehemu tena. Hebu nikuoneshe.
40% ni sawasawa na 40 ya 100. Hivyo 40% ni
40! Kwa kila shilingi 100, nikiweka 40 kama akiba, nitakuwa na pesa ya kutosha kununua chakula na nitabaki na shilingi 10. Safi sana Baraka.
Asanteni, asanteni.
Lakini itanichukua siku ngapi kupata pesa ya safari?
Siku 37.5 au tuseme 38.
Ha?
Mimi ni twiga ila bado najua kuweka akiba.
Vizuri sana. Koba, Kiduchu na mimi tutaweka akiba ya 50% ya pesa tunayopewa kila siku, na Amani ataweka 40%. Na kikao kimefungwa.
Wow, shilingi 500. Safi sana Kibena.
Zamu yako Koba.
Nimetumia zote. Lakini nilizitumia kununua hii kofia nzuri. Imekaa poa eh? Angalau mimi nilikuwa na akiba kutumia. Huyu dogo hakuweka chochote.
Nilitafuta pesa ya kuweka lakini nilishindwa pa kuipata. Nitapata kitu cha kuweka kama akiba. We subiri tu.
Samahani, Baraka, subiri.
Nafikiri ni zamu yako sasa Kiduchu.
50, 100, 150. He? Shilingi 200 tu. Imekuwaje hivi? Nilitegemea kuweka shilingi 500 kama wewe Kibena. Sote tulikuwa tunaweka akiba 100 kila siku ya shule. Oh, nilisahau. Nimekuwa nanunua miogo kila siku. Da!
Na miogo ni shilingi ngapi?
Shilingi 30,
Hivyo kama mwaka jana ikiwa umenunua miogo kwa shilingi 30 kila siku, itakuwa umetumia shilingi 10,950 kununua miogo kwa mwaka mzima.
10,950. Mama, ningeweka hela hiyo pembeni kwa ajili ya chuo. Du, naweza kuzirudisha?
Vipi Amani, akiba zako je?
Mimi nimeweka 40% kila siku na bado nina shilingi 200 tu. Kuna maana. Sitaweza kuweka akiba kama nyie. Bora niache tu.
Lakini Amani, kikao kimefungwa.
Mambo Dachula, karibu pipi.
Asante Baraka. Sasa hii nitaweka kama akiba.
Akiba, ha?
Ah, Mama Ndege, afadhali nimekutana na wewe.
Nikusaidie nini?
Natakiwa kuweka akiba shilingi 100 kila siku kwa ajili ya safari ya darasa, lakini natamani sana kununua mihogo.
Jamani, hali ngumu. Ila kuweka akiba haimaanishi huwezi kutumia pesa yoyote. Unaweza kupunguza hiyo miogo unayonunua sasa ili uweze kununua vitu vingine vizuri baadaye.
Oh, inahusu kupanga kwa ajili ya baadaye?
Ndiyo, saa nyingine tunaweka akiba kwa ajili ya malengo ya karibu, eh?
Ah, kama safari ya darasa.
Na wakati mwingine tunaweka akiba kwa ajili ya malengo ya baadaye.
Kama kwenda chuo. Kwa hiyo naweza kununua mihogo mara moja kwa wiki.
Sawia!
Hivyo nitaweka pesa nyingi kwa ajili ya safari na chuo pia.
Hiyo ndio tabia ya kuweka akiba kidocho. Jamani.
Upweke unauma. Oh!
Huo sio wimbo wangu. Oh, Amani, unajisikia upweke?
Ndiyo, Uncle T. Najaribu kuweka akiba, lakini siwezi kuweka akiba nyingi kama rafiki zangu. Bora kuwa mnyama kama wewe.
Wewe huhitaji kufikiria kuhusu akiba.
Hebu nikuonyeshe kitu. Ngedere! Oyo, ngedere!
Uncle T.
Nilijua utakuwa kwenye mti.
Yaani, mfanyabiashara maarufu kama mimi juu ya mti? Hapana kwa kweli.
Ngedere, nimetaka kujua umeweka ndizi ngapi kama akiba wiki hii.
2, 4, kuna 10. Jamani, ndizi nyingi, sawa.
Mimi sijaweka akiba yoyote.
Inabidi nirudi sokoni sasa. Kuna ndizi za kuuza, nitengeneze pesa.
Twiga mkubwa kama mimi anatakiwa kula ndizi nyingi zaidi kuliko ngedere mdogo. Nahitaji kula ndizi zangu zote ili nishibe, wakati ngedere anahitaji 2-3 tu, kwa hiyo anaweza kuweka baadhi kama akiba.
Kwa hiyo hata kama wote tunaweka akiba kwa ajili ya kitu kimoja, akiba zetu zinatofautiana kutokana na maisha yetu na hali zetu tofauti.
Ndio hivyo. Akiba zetu zinawiana na mahitaji yetu na hali zetu.
Kwa hiyo tusijilinganishe na wengine.
Sawa kabisa. Tunaweka akiba tunavyoweza na tunapeana moyo kuweka akiba.
Kiduchu, unatakiwa kufanya mazoezi na kuweka akiba. Jamani, safari ni kesho.
Naweka akiba, usijali. Shida ni kwamba nilikuwa nanunua chipsi za miogo kila siku. Nikinunua tu mara moja kwa wiki, naweza kuweka akiba na kula miogo. Ona, nimeweka akiba nyingi wiki hizi.
Wow!
Sasa nina pesa ya kutosha kulipia safari ya kesho. Na wewe je, Koba?
Nilijua ulitumia akiba zako zote za mwezi uliopita.
Nimetambua huwezi kukata tamaa baada ya kosa la kwanza. Kwa hiyo nikajaribu tena kuweka akiba na inaonekana kama situmii pesa zangu zote, naweza kuweka akiba nyingi.
Na mimi pia ninaweza.
He, ulipata pesa ya kuweka?
Sio pesa. Pipi.
Jamani, kuweka akiba haihusu pesa tu.
Kuweka akiba inahusu kujizuia furaha kwa muda. Badala ya kufaidika sasa, unaweza kufaidika zaidi baadaye.
Naweza kuwa mwanachama. Ninalo kopo langu.
Amani!
Amani!
Ndiyo, mtu yeyote anaweza kuwa mwanachama kwenye klabu ya akiba. Sasa Baraka, umetuonyesha kuwa huhitaji hata pesa ili kuweka akiba.
Mimi naweza kuweka akiba ya pesa, lakini akiba ni kitu binafsi. Mimi napewa pesa chache kuliko nyie. Kwa hiyo siwezi kuweka akiba kama nyie, lakini mimi nitaweka akiba ninavyoweza. Na mnajua kitu? Nimeweka akiba ya kutosha kulipia safari.
Oyo,
Oyo, Amani, yeah, yeah.
Amani, umeweza! Yeah.
Amani, Amani.
Weka weka akiba, weka weka akiba, weka weka akiba, ah, ah, ah.
Malengo kuyafikia, labda unahitaji pesa, ila weka akiba hata kidogo, utafikia malengo yako.
Weka weka akiba kuyafikia malengo. Weka akiba leo. Weka weka akiba, huwezi jua itakavyosaidia. Weka akiba. Badala ya kula chipsi kila siku, weka pesa yako kama akiba. Kila shilingi ina thamani na akiba inasaidia kweli. Weka weka akiba, kwa nini usianze sasa? Kuchelewa shida. Weka weka akiba, nyingi au kidogo, tumia ubongo, weka akiba.
Mimi sina pesa, hela wala fedha, bado naweka akiba, nahifadhi kitu kama pipi ili nizile siku nyingine.
Akiba yangu, akiba yako, kila moja ni tofauti, lakini sisi tamaa hatukati,
Haba na haba hujaza kibaba. Weka weka akiba kuyafikia malengo. Weka akiba leo. Weka weka akiba, huwezi jua itakavyosaidia. Weka akiba, weka weka akiba kuyafikia malengo. Weka akiba leo. Weka weka akiba, huwezi jua itakavyosaidia. Weka akiba.
Mlima Majawabu, Mlima Majawabu,
Mlima Majawabu,
Mlima Majawabu,
Mlima Majawabu.
Kuna mtu mlangoni?
Ah!
Oh, Kibena, utafanya nini sasa?
Najua ninachotakiwa kufanya.
Asante kwa kuwajibika na kukiri kuhusu kuvunja dirisha, Kibena.
Ah!
Najua umekuwa ukiweka akiba, Kibena, lakini unajua kazi ya akiba? Akiba haitumiki tu kutimiza malengo yako, bali hata wakati wa dharura. Mfano, kiatu kikitoboka au unaumwa.
Au ukivunja dirisha.
Baki na hii hapa, kisha unaweza kuanza kuweka akiba tena.
Weka weka akiba, kwa nini usianze sasa? Kuchelewa shida.
Siwezi kuja kwenye safari sasa. Nilihitaji kutumia akiba zangu zote kulipia dirisha nililovunja. Lakini msijali, mkirudi klabu ya akiba inaanza tena. Kwa sababu akiba ni wakati wowote mahali popote.
Haya haya watoto, pandeni sasa.
Mwalimu, mimi siwezi kuja, sijalipa.
Kumbe hukujua, rafiki zako wamekulipia.
Tulipokusanya akiba zetu, tulipata pesa ya kutosha kulipia safari na zaidi. Bila wewe Kibena, tusingeanza kuweka akiba.
Halafu tungeshindwa kwenda kwenye safari. Twende.
Subiri!
Lakini hizi si akiba zako Baraka.
Ndiyo, lakini ukiwa na akiba unaweza kufanya vitu vizuri kwa ajili ya rafiki zako.
Habari, naitwa Melody. Naitwa Amy. Na leo tuna hela nyingi.
Tunataka kuweka akiba, lakini hatujui tuziweke wapi.
Je, ni sehemu gani ni salama kutunza pesa zetu? Safari iliyopita tuliuliza kupitia kipindi cha Ubongo Kids. Wengi walijibu kupitia meseji. Asilimia 23 walisema wanaficha akiba zao na asilimia 15 walisema wanawapa wazazi wao. Wengi kama asilimia 49 walisema wanaweka pesa zao benki.
Benki, kuficha au kuwapa wazazi.
Tuchague benki sababu wengi wamesema, au
Kwa nini tusiwaulize wengine zaidi?
Twende.
Hela zangu naweka kwenye begi, ni rahisi kuchukua na sio rahisi mtu kuniibia.
Mimi siwezi kuweka hela kwenye begi, ni rahisi kuibiwa. Naweza nikachukua kabla sijatimiza malengo yangu, huwa nampaga mama anishikie.
Mimi nikiweka hela situmii mpaka nitimize malengo yangu. Aka nikimpa mama akitumiaje?
Lakini hata mama akitumia, huoni kwamba akiba yangu imesaidia?
Mimi naweka hela benki. Babangu amenifungulia akaunti, ni rahisi na ni salama.
Benki ni nzuri, lakini nikiwa na shida na hela zangu ni mpaka niende na mama.
Mimi naweka 200 200. Hivi benki atakubali kweli?
Tumia kibubu.
Kibubu changu kilipotea na pesa ndani. Zilikuwa nyingi hizo.
Ni sehemu gani salama ya kuweka fedha?
Weka kwenye begi.
Tumia kibubu.
Mpe mzazi.
Benki.
Du! Mimi naona njia Zote ni rahisi na salama kulingana na mtu mwenyewe. Emi, kwa nini unaweka akiba? Mimi ninaweka ili ninunue kitabu kinachofundisha mambo ya udaktari.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!